Okay. Amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nami ndani ya habari zetu za kila siku na kila wakati. Kwa mara nyingine tena na wakaribisha ndani ya habari zetu za ASD le 12 juin 2025. Ni habari ambapo tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na habari kuhusu vita, mapigano yanayoendelea kati ya wazalendo na wavamizi wa M23 ndani ya maeneo tofauti mashariki mwa nchi ya Kongo. Ni habari ambapo tutaongelea taarifa mbalimbali zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo. Ni Bauma ambaye muko naye kwa ajili ya kuwapa taarifa kamili za siku ya leo, na waomba kujiabone, musubscribe ili kuendelea kukuwa nasi tano kwa tano, mu comment na mu like pia mupartage habari hizi ziwafikie wengi. Tuingie na habari zetu. Habari zetu tuanzie ndani ya maeneo ya Parc de Virunga. Hapo mnasikia ya kwamba deja tuko ndani ya Nord Kivu upande wa Rutshuru. Hapa operation ya wavamizi wa M23 AFC ilianza asubuhi mapema dhidi ya position de wazalendo ndani ya maeneo ya Parc de Virunga, pia na maeneo karibu na Tongo na maeneo karibu na Groupement de Bambo na maeneo ya Kagando. Asubuhi mapema wavamizi hawa wa M23 walizindua operation zao dhidi ya maeneo ya wazalendo, moto ikawaka. Walikuja kupigana kabisa eneo ya Kidodi, eneo ya Kasali na eneo ya Kagando pia na Ozalantor de Kirumba, Kirumba ya eneo ya Bambo. Hapo nadhani ya kwamba tunaendana tano kwa tano wanaojua maeneo haya, na hapa kuko position kabambi za wazalendo. M23 walikuja kukuja kabisa majera ya 3h du matin wakatake pozisio hizi, ila mpaka kwa sasa hali inaendelea kuwa ya mapigano. Hakuna kabisa waliotoka ndani ya maeneo yao. Wazalendo waliresiste na mpaka kwa sasa wanapigana na wavamizi hawa wa M23 ambao walikuja kuanzisha operation hizi wakitumikisha silaha nzito nzito ili kulipua maeneo haya ya wazalendo. Me mambo kabisa yalikuja kugeuka wakati wazalendo nao waliresiste wakashuka mpaka ndani ya misitu kupigana na hawa wavamizi wa M23. Na wazalendo walikuwa ndani ya maeneo haya, walikuja hata kufika upande wa Kahunga ambapo wavamizi hawa wa M23 walikuwa wameinstalle zile silaha nzito nzito kwa ajili ya kubombarde maeneo za wazalendo. Mambo ikawa vita kabisa ya hali ya juu, ambapo Kahunga ni village ambayo iko mu 15 à 16 km na Kiwanja centre. Hapo ilfo ninawaambia kabisa maeneo yote jinsi hali iko, ni kiwapa kabisa maeneo yote kwenye yako. Hapo ndipo wavamizi hao wa M23 walikuwa wametia silaha hizo nzito. Wazalendo walikuja kufika hapo na mambo kabisa yakaendelea kukua hatari kutokana na vita kali ambayo ilianzishwa na hao wavamizi wa M23 dhidi ya wazalendo. Na ndani ya operation hii wavamizi wa M23 walikuja kuambia wakaji ya kwamba tangu siku ya leo mpaka insemene yote wakaji wasije kuingia ndani ya maeneo haya ambayo wanataka wayafanyie operation wakipigana na hawa wazalendo. Wakati operation hizi zimeanza wakati kabisa ni siku ya mavuno, ni ndani ya miezi ya mavuno kabisa. Ndiyo maana hapa wakaji wanaendelea kusema ya kwamba M23 isimamishe operation zao wapate kabisa kuvuna mimea huko. Me operation za M23 zinaendelea, hawajali na hiyo kabisa, wanataka msaada wote kwa ajili ya kuendelea kuishi maisha ya kawaida ndani ya maeneo hayo. Tuingie ndani ya Sud Kivu upande wa Bukavu. Bukavu M23 AFC ilikuja kushanje yule gouverneur wa Sud Kivu ambaye alikuwa anaitwa Emmanuel Birato Ruhimba. Alikuja kabisa alikuja kutoshwa ndani ya cheo hiyo ya kukuwa governor wa Sud Kivu, kukatiwa anayeitwa Patrick Busu Bwangwi Chombo. Yule ndo mwenye alikuja kukuwa nommé comme gouverneur wa Sud Kivu. Anayeitwa Mukiza Nzabinesha Gad naye ndiye alikuja kukuwa nommé comme vice gouverneur en charge de l'économie, des finances et du développement. Hapa kabisa huyu Patrick Busu ambaye alikuja kukuwa nommé, akaja kukuwa nommé gouverneur wa Sud Kivu, alikuwa kabisa yeye alikuwa mu fonction ya coordination ya AFC M23, ndio alikuja aujourd'hui kupewa cheo ya kuwa gouverneur wa Sud Kivu. Tuingie ndani ya Ville de Goma. Ville de Goma leo kutafanyika kazi ya kubeba wanajeshi wa Afrique du Sud ambao walikuwa ndani ya operation ya SAMIDRC ndani ya nchi ya Congo. Mnajua tangu kukamatwa kwa Ville de Goma na wavamizi hao wa M23, wanajeshi wa Afrique du Sud na wengine kutoka ndani ya nchi ya Tanzania, Malawi walikuwa ndani ya mji wa Goma wakingoja siku kabisa ya kutoka kwa wanajeshi hawa. Mnajua vifaa vilipita ndani ya nchi ya Rwanda vikaelekea ndani ya nchi hizi. Pia aujourd'hui kutakuja kuingia mabisi za association Ritco, association ama entreprise rwandaise ya Ritco zitakuja kuingia ndani ya Ville de Goma kwa ajili ya kubeba sasa wanajeshi wa Afrique du Sud wabebe ndani ya nchi yao. Hawa nao walikuwa ndani ya Ville de Goma ndani ya operation ya SAMIDRC kwa ajili ya kupigana uvamizi wa M23, ila tangu kuanguka kwa mji wa Goma hawa wanajeshi walishindwa. Aujourd'hui wako na rudishwa ndani ya nchi zao. Leo kabisa ndipo watakuja kupelekwa ndani ya nchi yao wanajeshi wa Afrique du Sud. Tukiingia Walikale kabisa, Generale Guido anaendesha operation yake dhidi ya M23 upande wa Rusamambu. Rusamambu, eneo hii ambayo Guido kabisa ameanzisha operation yake ni eneo ambayo wavamizi wa M23 walikuwa wamekamata semaine passée. Aujourd'hui naye kabisa ameanzisha operation ili arudiane eneo hii baada ya kuwatimua ndani ya maeneo tofauti ambayo walikuwa wamekamata. Rusamambu ndiyo ambayo ameanzisha operation yake hapo ili kuwatimua ndani. Anawaita wakaaji kabisa kutokuwa naoga na kuendelea kutulizana ndani ya maeneo yao, plutôt ndani ya manyumba yao, ili wasije kabisa kukutana na matatizo yoyote wakati wa operation hii. Yule ni General Guido ambaye anaongoza kundi.